Ambao unatoka kutoka kwa wanachama kutoka kwenye mikoa yote Tanzania, kanda zote, wilaya zote, tumekuja kama wawakilishi. Kwa hiyo pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku leo, binafsi naomba niwashukuru watu wa jimbo la Mafinga kwa daima kutoniacha pembeni, lakini pia kuwashukuru watu wa mkoa wa Iringa ambao walinipa uongozi miaka 5 iliyopita kuwa mwenyekiti wa mkoa, lakini juzi walinichagua tena kuwa mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo kidogo niko senior, lakini kipekee niwashukuru pia wenye viti wenzangu. Hii ni mara ya pili mnanipa heshima ya kuongea kwa niaba yenu. Mara ya kwanza, labda kwa watu ambao ni vizuri mfahamu, katiba yetu haina ngazi ya mkoa kwamba tuna mwenyekiti wa wenye viti. Hatuna kikatiba, sio? Tunakutana kwenye baraza kuu. Lakini tulivyoenda kumtembelea Mbowe, tulijikusanya miaka ile Mbowe yuko mwenyekiti yuko gerezani, Mheshimiwa Mbowe yuko gerezani, tukaenda kumtembelea, tulijikusanya kama tulivyojikusanya leo. Tukaenda kumtembelea, tulivyotoka pale wenzangu wakasema, Bwana Wile, tunaomba tukuongezee hoja uongee kwa niaba yetu, na niliongea pale makao makuu. Kwa hiyo kipekee asanteni sana Ntobi, Kileo, Mungure na wenyeviti wote mlioko hapa ambao huwa mnaniamini kwamba ninaweza nikaongea kwa niaba yenu. Asante sana. Sisi hatuna mengi sana leo. Hili tukio ni kubwa, lakini tumeliomba sisi wenyewe. Naomba tuje tukutane na mwenyekiti wetu, tuje tukutane na kiongozi wetu, kwa sababu tuna hoja. Tuna hoja ambazo tungependa tuwe wazi kwake na tungependa tuwe wazi kwa wanachama wenzetu, kwa wale tunaowaongoza, ili watuelewe kwa nini tumeona tuna haja ya kuja kumshawishi. Kwa sababu tulichokuja kufanya hapa ni kumshawishi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwamba asiogope, asiogope kelele mitandaoni, asiogope watu ambao wanaishi nje ya nchi, asiogope watu wanaoishi ndani ya nchi, asiogope, kwa sababu hiki chama ni chetu sote, na sisi kama wawakilishi wa wanachama huko kwenye mikoa na kwenye majimbo tumeona tuje tukutie moyo, tuje tukupongeze, lakini tukutie moyo kwamba safari yako bado haijaisha, wewe bado ni mdogo. Juzi umetuambia tufananishe Trump ambaye nadhani ana 70 na viongozi wengine wengi ambao mataifa yao yameona yawarudishe kwenye uongozi. Sasa sisi tutakuwa ni vichaa, mtu ambaye bado ana nguvu, bado anatembea, bado anaweza akafanya mikutano 6-7 kwa siku, eti amechoka. Hapana. Lakini zaidi ya hapo, tunataka iwe wazi kwa Watanzania wote, ndio maana pia na waandishi wa habari naona wako hapa, ni kwamba tunamsapoti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wetu kwa sababu tuna hoja. Tuna hoja ambazo tumezipima. Sisi tumetokana na profession au tumetokea maeneo mbalimbali kimaisha. Kuna wenye viti hapa ndio tumekutana kwa mara ya kwanza, lakini haya nayotaka kuyazungumza kwa kina ndiyo yaliyotuunganisha. Tumekutana wote Chadema, na haya ambayo umeyafanya wewe na haya ambayo Chadema imeendelea kufanya chini yako ndio iliyotuunganisha wenye viti maskini kwa wakali wa hali ya kati, kwa matajiri, wasomi, kwa wasio wasomi, wanaoishi mikoani, wanaoishi Unguja, wanaoishi Pemba, wanaoishi popote, kilichotuunganisha. Na cha kwanza kabisa Mheshimiwa Mbowe ambacho tungependa kusema, na tuendelee na tuzibebe hizi hoja wanachama. Na waona hapa Pwani mpo, Pwani mpo, Dar es Salaam mpo. Asante.
Twende na hizi hoja, ndio hoja za wenye viti tulizoshauriana. Ya kwanza, kwa kweli mwenyekiti, tutakuwa ni watu wa ajabu tusipotambua kwamba wewe ni role model. Wengi wetu tumekuwa attracted, wengi wetu tumevutiwa kuwa Chadema. Mimi mwenyewe nimeingia Chadema miaka 14 iliyopita. Kuna watu wengi wana sababu za kwa nini waliingia Chadema. Lakini cha kwanza kabisa ni wengine tulikuwa viongozi kwenye taasisi nyingine, hatukudhania hata tutaenda kufanya siasa, lakini kwa jinsi ulivyokuwa unaweza kubalance maisha yako binafsi, maisha ya kiuchumi, lakini pia maisha ya miaka na masaa yote kuwa committed kwenye chama, wewe ni role model wetu wengi sana. Na role model haujengeki tu kwa sababu ya mavazi au sababu yoyote. Role model unatokana na kujitoa, unatokana na kutojali usalama wako wa kimwili, usalama wako wa biashara zako, usalama wako wa aina yoyote. Ni wewe ni mtu wa kujitolea, wewe ni sacrificial lamb kwa neno za kilugha za kidini. Ni mtu ambaye umejitoa kila kitu ulicho nacho, kwa sababu mwanadamu ukiwa tayari kufa kwa hoja zako, ukiwa tayari kufa kwa unachoamini, ukishafungwa, hakuna mtu ambaye amefungwa kama Mheshimiwa Mbowe. Juzi juzi tu hapa kidogo anyongwe, uongo kweli? Ile sio niseme kidogo, lakini ile hukumu ingekuja ikafika mwisho wa kesi, si mheshimiwa alikuwa na kitanzi kimemzunguka. Wangapi tuko tayari kuishi maisha? Si alikuwa hapa na wengine wengi, sio, ambao wameenda kuwa msaada huko kwenye demokrasia, kwenye kutanua demokrasia. Lakini sio huyo tu, viongozi wangapi wameiva Chadema leo hii CCM na serikali inajivunia. Madisi wangapi wametoka Chadema, ma regional commissioner, maviongozi kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hilo la pili, mheshimiwa, umejenga chama ambacho ni kimbilio cha wanasiasa, lakini pia ni kimbilio cha wananchi kiujumla. Ya tatu, Mheshimiwa Freeman Mbowe, tunakuomba uendelee tena kutuongoza kwa awamu nyingine, na actually mpaka pale ambapo sisi tutakuwa tutoka utuongoze au wewe utakuwa umechoka. Kwa sasa bado sana. Na sababu kuu ya tatu ni ubunifu. Ubunifu, creativity. Chini ya Mheshimiwa Mbowe, asingekuwepo Mbowe, wote hapa tungekuwa bado wanaume kwa wanawake tumevaa vitenge vya urafiki au mashati mengine ambao vyama vingine wanavaa. Lakini kuanzia ubunifu hata nguo tunazovaa kuonyesha sisi ni chama cha kiharakati, ilibidi tubuni hata nguo za kiharakati. Hii yote yalifanyika chini ya ubunifu wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sio nguo, hiyo ni ishara. Hiyo ilikuwa ni ishara. Mtu unavyojiunga na Chadema unajua kabisa huku sio kwa kuvaa masuti suti kila mara na vitisheti t-shirt, sio. Unavyojiunga Chadema unajua kabisa huku ukipiga gwanda unaenda kazini. Uongo kweli? Lakini pia sio hivyo tu, kwa sababu chama ni identity. Ukiacha nguo, bendera, na mambo mengi ambayo yapo sasa hivi tunaya take for granted, tunayochukulia kikawaida sana, bila ubunifu Mheshimiwa Mbowe, identity ya hiki chama, kujitambulisha kwa hiki chama kungekuwa hakuna tofauti na vyama vingine. Lakini leo hii mtu akiitazama Chadema, kuanzia rangi zetu, kuanzia itikadi yetu, kuendelea kwenye mavazi yetu, kila kitu kilichofanyika ni alama ya ubunifu. Lakini ubunifu haujaisha hapo tu, sio cosmetic, hapana. Ubunifu wa Mheshimiwa Mbowe pia ni katika kubuni project na program nyingi tulizofanya. Tunahitaji uendelee kuwepo. Tunakumbuka kabisa Operation Sangara ilivyozindua. Wangapi hapa pia walitikiswa, waliingia Chadema kwa Operation Sangara? Naamini mko wengi, na huko Tanzania wako wengi. Lakini sio tu operation hiyo, tumeona operation nyingi. Kulikuwa kuna G5, ni ubunifu wako. Tumeona sasa hivi juzi chama hiki kimekuwa kikubwa sana, mpaka ndio maana watu wengine wanapata fursa Ya kufanya fanya fujo, kuwadanganya watu labda ambao wameingia juzi. Lakini hata hao watu walioingia juzi juzi ni kwa sababu ya ubunifu wa Mheshimiwa Mbowe na kushawishi kamati kuu. Leo hii tuna grassroots fortification, GF, otherwise known na watu wengine wanaijua famous kama Chadema Digital, sio? Ile GF, grassroots fortification. Mheshimiwa Mbowe, mimi nakumbuka kuna siku ukiwa kanda ya Nyasa, ukiwa Mbeya, nilichungulia kwenye kitabu kimoja unachosoma nikashangaa sana, nikasema, nikaona mwenyekiti anasoma kitabu cha spika wa miaka ya 90 kule Marekani, anatembea nacho, Akawa nilivyomuuliza akagusia pia na vitabu vingine ambavyo amesoma. Tukawa tuna mazungumzo ambayo nikagundua kumbe mwenyekiti wangu kwanza ni msomi, anasoma vitu mbalimbali, anajifunza kutoka maeneo mbalimbali, vyama vilivyofanikiwa, vyama vilivyopata shida. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa huo upana wako wa kujiongeza, kuendelea kujifunza mambo mengine, ndio maana sisi tunanufaika na ubunifu wako. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya tatu, wenye viti wa mikoa wamesema tunahitaji mwenyekiti mbunifu. Tunahitaji mwenyekiti ambaye sio tu anatoa matamko, lakini anajua jinsi ya kutufikisha kwenye ukweli wa hayo matamko. Asanteni. La nne, na hii ni muhimu sana, unavyoendesha taasisi kubwa kama Chadema inayozidi kukua na kupanuka, ni muhimu uwe na mwenyekiti msikivu, ni muhimu uwe na mwenyekiti mshirikishaji, anayeshirikisha viongozi wa ngazi zake zote, anayeshirikisha viongozi wenzake kwenye kamati kuu, anayeheshimu na kushirikisha baraza kuu la chama hii, anayeheshimu na kushirikisha mkutano mkuu wa chama hii, anayeheshimu wanachama wote. Katika hilo tunasema kwamba kwa usikivu na ushirikishaji wako mpaka wote tunajisikiaga tuko huru, tuko comfortable kutoa maoni yetu kwako kwenye vikao. Wewe ndio umetupa huo uwezo kwenye hiki chama, umejenga demokrasia kwamba kwenye baraza kuu tunaweza tukaongea chochote, kwenye mkutano mkuu tunaweza tukaongea chochote. Na Mheshimiwa Mbowe, hatujafikia kutaja hii kama sababu bila kuwa na ushahidi. Leo hii wanachadema wote mtakiri kwamba tuko kwenye katiba toleo la ngapi? Tuko toleo la 6. Yaani katiba yetu imeshaboreshwa mara, si ndio maana yake? Tuko toleo la mwaka 2019, lakini kwa maana ya amendments, kwa maana ya mabadiliko, kwa maana ya maboresho, toka chama hiki kilivyoanzishwa tuko toleo la 6. Inamaanisha nini? Inamaanisha kuna wanachama walitoa hoja, kuna vitu vilihitaji kuboreshwa kwenye hiki chama, kuna vitu vilihitajika kutolewa kuendana na wakati, lakini vyote hivi mpaka tumefika mabadiliko haya ya katiba ni sababu ya usimamizi wa mwenyekiti Mbowe. Amesikiliza, amepokea na tumefanyia kazi. Na sio tu kwenye katiba, hata kanuni za uendeshaji wa chama. Ndugu zangu wanachadema na wajumbe wale ambao bado hawajafanya maamuzi, wenzenu tumeona kwamba tusiwatwishe mzigo wote wa mabadiliko kwenye hiki chama kwenye vichwa vya watu wawili. Chama hiki ni chama pana. Chama hiki bila baraza kuu kusimamia na kubadili mambo mbalimbali, tukitegemea akili ya mwenyekiti Mbowe peke yake angekuwa amekwama. Tukitegemea akili ya mtu mwingine yoyote kwa peke yake tutakwama. Tunahitaji Mheshimiwa Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wetu kwa sababu amekuwa tayari. Kuna miaka fulani watu walipiga kelele, oh, ruzuku ruzuku hazifiki majimboni. Tulibadili kanuni, ruzuku zilifika majimboni. Uongo kweli? Tukakutana na nini? Tukakuta majimbo mengine yamechelewa kufungua akaunti kupokea. Tukakuta majimbo mengine viongozi wanatumia hela bila vikao. Sisi ambao tumekaa kwenye hiki chama kidogo muda mrefu, kuna leo mtu anakuja analeta hoja, unataka kucheka kidogo. Ni kwa sababu hawana historia.
Hawajui ambacho vitu ambavyo Mheshimiwa Mbowe aliruhusu tujaribu na chama tukafanya, na popote pale ambapo tunahitaji mabadiliko, mimi naamini chini ya Mwenyekiti Mbowe ataendelea kutusikiliza. Kwa mfano wenye viti wa mikoa, kwa kuongea tumegundua kwamba kuna vitu vingine tutapeleka kwenye baraza kuu kama ilivyo utaratibu wa chama, na tunajua utapokea. Katika vitu vitatu navyoweza kutaja kwa haraka haraka, moja ni muundo na upatikanaji wa sekretariat ya chama. Hiyo ni jambo liko mikononi mwa vyombo vya juu, lakini sisi kama baraza kuu tuna nafasi ya kushauri kuhusu muundo na upatikanaji wa watendaji wakuu wa chama. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo wenye viti wa mkoa tuna vitu tutapeleka kwenye vikao kushauri, na hii haitakuwa mara ya kwanza, wala sisi hatutakuwa wa kwanza. Sekretariat hii na muundo wake umebadilishwa mara kadhaa. Sisi tungependa tuongeze nguvu kwenye media, tungependa tuongeze nguvu kwenye propaganda, tungependa tuongeze nguvu kwenye ushirikishaji au uwazi wa taarifa za fedha. Tuna mapendekezo tutapeleka kule. Tumeridhika na chama kinavyoendeshwa, lakini tunadhani kwamba baraza kuu kwa mfano lipokee ripoti ya utendaji wa kamati kuu kila mwaka. Mnasemaje makamanda? Peoples! Mengine tutaongea kule.